Habari za huko? Unaendeleaje mwanangu? Marahaba. Ehe, hamjambo huko? Nipe habari. Tia, mama, sisi huko hali ni mbaya. Nimeamua tu nikuambie, maana tumekaa muda mrefu bila kusema. Mume wangu alipata matatizo, alilewa siku ametoka ofisini, alilewa chapa chapa kagonga. Baada ya kumgonga mtu na gari ya watu chapa chapa, baada ya kukamatwa tu kwenda kupelekwa kituoni, akaanza kutukana polisi kwamba yeye ni mtu mkubwa sio na nini, hawezi kufanyiwa kitu chochote. Ninapokuambia hivi mama, mume wangu amekaa siku 7 ndani na kesho asubuhi anapandishwa mahakamani. Mjulishe na baba pia. Yalabi toba we mwanangu, we mtoto, kwa nini umekaa muda mrefu bila hata kusema? Mwanangu mimi, we mwanamke una tabia gani? Mwanangu mimi kakaa siku 7 na wanao na wazazi wake tuna uwezo, si ungesema? Afie jela kweli? Hivyo nafikiri ni jambo la kawaida. Mwanangu mimi ndo leo unaanza kusema we mwanamke una akili kweli? Wazazi wake tupo tuna uwezo. Ona kwanza we mwanamke mpumbavu, na ndio maana tulimwambia asikuoe wewe, pumbavu zako. Mama, nilichanganyikiwa kabisa mama yangu, haikuwa dhamira yangu, naomba unisamehe. Hopeless kabisa we mwanamke, hopeless kabisa. Na ndio maana umekaa miaka 3 sijui minne na mwanangu bila hata kupata mtoto. Niondokee hapa na upuuzi wako. Laiti ningejua, si ningewaambia mapema. Naanza kutukanwa matusi mengine ambayo hata hayanifai na uchungu moyoni. Mume wangu yuko ndani na kesho mahakamani. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisaidie sana. Yataisha, wazazi wangu mnisamehe.
Mke wangu, mbona unaonekana umechoka sana? Una matatizo gani? Na kuona umeloa, umeloana kama umenyeshewa na mvua. Dad is back home. Shida ni nini? Wangu wa ubavu, semelea bwana. Kwani kuna matatizo? Semelea kwa bebi, nimerudi. Nani kakukwaza?
Mazito tena haya, mazito wala hayabebeki, ni mazito nakwambia. Kumbe mwanetu yuko ndani. Chris yupo ndani siku ya 7 leo. Ndio yule mwanamke ambaye hazai na kimbelembele chake, oh, sijui nini, mwanao amekaa ndani siku 7, anapelekwa kesho mahakamani. Ni hayo babwe, ndio maana nina huzuni mie, sijui tunafanyaje. Kesho anapandishwa kizimbani.
Hii mke wangu inashangaza sana. Isikupe wasiwasi. Mimi mwenyewe ni mtu mkubwa katika serikali. Na hii ndio tunayowaambia vijana wasioe kwa kukurupuka, kurupuka, kurupuka. Nilishamuonya kijana wangu, nikamuona yule mwanamke hamfai, ila ni king'ang'anizi, king'ang'anizi. Watu wanaoa kwa msisimko, umri umeenda, sijui kimekuwaje. Ndio haya matatizo yake. Mwanamke yule hakumfaa kabisa. Watu hawapendi kusikiliza baraka na maneno kutoka kwa wazazi, ila wanakurupuka kwa ajili ya kufuata mkumbo. Let's sleep my wife. This is very small issue. Tutasolve kesho.
Don't be afraid.
Oh, asante my lovely husband kwa kunipa moyo, maana nimechanganyikiwa eti. Nashukuru sana. Thank you. Let us sleep, baby. Good night. Ciao. Nini wewe hewani? Nikusaidie nini? Unanisababishia tu matatizo kwenye ndoa yangu. Umenipa ujauzito ukakimbia, mwanamume mwenyewe huna lolote. Sasa hivi mwanamume wangu kapata shida, unakuja nyumbani unagonga gonga. Huna mbele wala nyuma. Ndio nyie vijana mnapenda kutunzwa tu. Nimekupa kila kitu, nakupa kila kitu, naona hapa sehemu ya mgodi. Na matatizo nakuja kugonga nyumba yangu, utakuja kupakwa mafuta bure kwenye nyumba za watu. Hebu nitokee hapa, nina hasira, naweza nikakuitia hata mwizi.
Nimekosa nini? Nimekosa nini shida yangu? Pale mchana tumewasiliana tu vizuri. Ah, we mwanamke, niambie nilichokosea basi. Na ukaniambia nije, au akili yako inabadilika kama kinyonga? Eh? Nilikupenda mimi au wewe ndio ulijipendekeza? Ishia basi na matatizo yako na mimi niende. Mimi ningekuja hapa bila appointment. Kama ulikuwa unajijua mke wa mtu, ungekaa utulie na ndoa yako. Hey bo, wanawake wengine bwana.
Na iwe mwanzo na mwisho. Hayawani wewe, iwe mwanzo na mwisho. Kuanzia leo na saa hii na muda hii, usije ukanitafuta. Benteni mkubwa wewe, shindwa kufanya kazi kisha kuvizia vizia tu hela za wanawake za wanaume wenzako. Toka!
Ndogo Chris Lutufyo, uko mbele ya mahakama ukishitakiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni kuendesha gari ukiwa umelewa na ukagonga gari ya watu nyanga nyanga na kusababisha damage na maumivu ya watu. Hiyo ni kosa ya kwanza according to Cap 1. Kosa la pili ni kuzuia vyombo vya usalama wa nchi kuto kuweza kutimiza majukumu yake na kutukana kwamba wewe uko juu ya sheria. Kwa leo hakuna utetezi. Majibu ni yes au no.
Unasemaje? Niseme ndio au hapana? Alafu basi tu nirudi mahakamani. Ni sheria wapi? Mbona nimekaa siku 7? Eh? Na nimekuwa nikiomba ruhusa. Eh? Sheria inasema mimi ndani ya masaa 24 niwepo mahakamani. Kwa nini nimekaa muda wote huu? Na nyie pia mnao ya kujibu, sio mko tu juu ya sheria.
Wewe, napenda tu kukuremind. Laws were born in nchi za watu, nchi za nje. Ndiyo kwenye demokrasi na haki. This is Africa, I warn you. Utajiingiza kwenye matatizo. Halafu unapata wapi ujasiri wa kujibizana na hakimu na mahakama, muhimili mkubwa? I said, nilisema kabisa professionally, answer yes or no. Ninaomba mchukueni huyu, sitaki kumuona. Tuonane baada ya siku 14 kidogo, atie adabu, maana anaona mahakama kama ni mkono wa nyumbani kwao na shangazi yake hapa, ili sasa tuweze kumuonyesha vizuri kwamba sisi ndio watunga sheria na wenye sheria. Toa huyu hapa.
Habari ya asubuhi.
Sasa chukua maagizo haya kutoka kwa director. Leo tulikuwa tuna kikao. Waambie na wafanyakazi wenzako huko nimekuteua. Mimi ni information pasa. Waambie leo meneja alipelekwa kizimbani kwa mara ya kwanza kusomewa mashtaka ya kwake. Kwa hiyo haitakiwi mtu yoyote kupiga simu hadi kota kueleza matatizo haya. Wakiwapigieni simu, mwambie kuwa huyu mtu anaumwa maututi kalazwa. Narudia, huyu mtu anaumwa maututi kalazwa. Kwa hiyo waambie wote subordinate, yani wafanyakazi wenzako ambao nyinyi mko chini, peleka hizi taarifa, wawe na kaba ya roho na friji lao ligandishe. Sawa? Yeah, thank you. Niseme tena thank you very much. Haya maagizo yote na kuhakikishia bila kupindisha neno wala yodi hata nukta. Haya maneno yamefika na tena ni kuntu mjarabu, bila kuwekewa nakshi yoyote wala utuli wala kuzidisha kipimo cha munyu, wenyewe wanasema, au chumvi. Uwe na kazi njema, mzee wa network, mambo ya mitandao. Asante.